Ukifuata maneno ya Yesu ukayafanya utafananishwa na mtu mwenye. Malizia 28.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu
Na ukasikia maneno ya Yesu, aliingia msikitini, alikuwa Muislamu, ukayapinga asiyafanye,
asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
mpe. Unamkumbuka Rais Kibaki? Alikuwa kasirika anasema pumbavu. Ukisikia maneno ya Yesu na ukayatekeleza utakuwa mtu mwenye, na ukayakataa utakuwa mtu. Wewe unachagua gani? Mwenye akili anafaa kuingia wapi? Sasa mkane Yesu. Na sio kitendo moja wala mbili. Yesu alikuwa anatawadha, alikuwa anaoga mikono, uso, alikuwa anapapasa nywele, alikuwa anaoga mguu kama Waislamu. Mavazi yake Yesu, unaikuona filamu ya Yesu? Unaonesha amevaa dada, ile filamu ya Yesu unaonesha Yesu amevaa suti ama kanzu. Kumbe wale maekta wa movie wanakuambia Yesu alikuwa nani? Na mama yake wanakuonyesha katika movie amejifunika wapi? Kama watu gani? Ina maana huyo Mariamu pia alikuwa nani? Mpe yule dada mwingine nimsalimie. Wewe fikiria tu. Dada. Dada habari.
Vizuri.
Karibu katika mkutano.
Asante.
Labda ungekuwa na swali yote ungependa kuuliza Waislamu.
Nina swali.
Uliza swali dadangu. Karibu sana.
Asante.
Naam, swali yako.
Mimi ni mkaaji wa hapa Soweto. Sina kikwazo na dini ya Kiislamu. Naikubali na sitazuia mtoto wangu kuwa Muislamu. Tayari hata yeye ni Muislamu, anaingia msikitini.
Walikwambia dada usiende, mpeleke mtoto alafu urudi. Walikwambia mtoto wako, kawaida Waislamu wanatoa watu kafara ndio dini yao isimame.
Ndiyo.
Sawa eh? Wakakwambia lazima za kutoa kafara. Labda nikuulize swali kidogo. Uliwajibu vizuri na Mungu akubariki. Wewe ni mtu mwenye akili. Unajua wakati mwingine dini isifanye tuwe na chuki dhidi ya watu wengine. Wewe kwanzia mtoto wako asilimu, amezidi kuwa na tabia nzuri ama amekuwa na tabia mbaya?
Amebadilika.
Alikuwa mtu wa namna gani? Tueleze na uniambie kitu ambacho kwamba ulimuona naye, usiongee labda kunifurahisha. Yeye mwanzo akiwa Mkristo na sasa hivi amekuwa Muislamu. Akiwa Mkristo ndiye alikuwa na tabia nzuri, akawa Muislamu akabadilika tabia, ama sasa hivi ndio amekuwa na tabia nzuri?
Amebadilika kwa sababu akiwa vile kama hajaingia msikitini alikuwa mtu wa siri. Lakini kwa sasa hivi hata akiona kitu lazima azungumze nami. Aniambie, mama, nimeenda hivi, nimekutana hivi na niko hivi.
Tabia yake imebadilika.
Tabia yake inabadilika.
Ako na tabia nzuri ama?
Ana tabia nzuri.
Allahu Akbar. Hiyo ndio Uislamu. Na walikuambia labda mtu akisilimu anapigwa na mayai saba imeoza.
Mayai hakuniambia.
Hiyo bado hiyo ilikuwa hajakwambia. Ungezidi kuamini amini alikwambia na hiyo pia.
Aliniambia kwa sababu ati atatoa kafara yale maji yenye sijui akisilimishwa ataoshwa na maji ya maiti ya mtu mwenye amekufa.
Ile maji ya maiti ya mtu hiyo yote tunasema ni misconception, wanafunzwa huko nje ili wachukie Uislamu. Na pia wanafundishwa Qur'ani ni kitabu ya majini. Ukifungua majini zaidi ya 100 yanakuingia. Haya yote ni chuki yanatangazwa huko. Sawa dadangu? Uislamu ndio dini ya Mungu. Manabii wote walikuwa wanafunza Uislamu, walikuwa na Uislamu. Uislamu ndio dini peke yake inampokesha Mwenyezi Mungu moja. Uislamu ndio imekuja kuleta uadilifu duniani. Sawa eh? Uislamu ndio imekuja kupatia watu haki yao. Dadangu, umesema huna dini. Unasemaje tukupe dini ya Mungu? Dini ambayo kama Mungu anaridhia. Hebu sikia Qur'ani. Umesikia Qur'ani ikisoma?
Nimeweka hata kwa station kwa TV nasikiza tu vile wanasema.
Naomba usikie hii aya moja.
Asante.
3:5 Qur'ani.
Ati aliambiwa atatolewa kafara. Hiyo mambo iko.
Kisilimu majini 100 wanatuingia. Usiwakaribie Waislamu, usikaribie kitabu yao ina majini mengi. Haleluya. Haleluya. Sasa haya yote ni watu wanahubiri hubiri. Nataka leo mkimaliza utaona msikiti hapa. Hakuna maji yale tunatawadha naye ni maji ya bomba, maji ya City Council hii ya Sonko ndio watu wanatawadha naye hapa. Hakuna maji ya maiti.
Haya umeambiwa ni maneno ya chuki, ndio mtoto wako arudi katika Ukristo na wewe pia uchukie Uislamu. Hebu sikia Mungu anasemaje?
5:3 inasema hivi.
5:3 Qur'ani. Naam.
Bismillahirrahmanirrahim. Leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu,
Naam. Safi.
basi msiwaogope, bali niogopeni mimi.
Niogopeni sana.
Leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu, na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Naam. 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 Lamu mpe. Uislamu ni Mungu ametupenda, amependa sisi tuwe nani?
Tuwe Waislamu.
Kwa hiyo katika dini yote Mungu ameteua Uislamu uwe dini ya wanadamu.
Ndio.
Uko tayari uchukue dini ya Mungu?
Sina pingamizi.
Uko tayari kujiunga na sisi?
Asante.
Takbir! Waislamu vidume vya Allah wako wapi? Kabiru, adhimu, sabihu, takbir. Dada, karibu katika Uislamu.
Asante.
Na wallahi nitahakikisha utapata masomo, utapata vitabu, utasoma. Na Uislamu umekuja kumnyanyua mwanamke, hujakuja kumkandamiza mwanamke. Ndio unaona hata katika urithi mwanamke amewekewa. Lakini Mkristo akitoka leo, ukiolewa, ukitoka nyumbani, ukirudi kudai urithi unauliwa, ama urongo.
Si urongo.
Lakini Uislamu kuna urithi. Mwanaume anaambiwa apate mara mbili, mwanamke mara moja. Kama ng'ombe ilikuwa 6, wanaume ni watatu na mwanamke ni moja, mwanamke atapewa moja, wanaume wapewe mbili mbili, kwa sababu wao wanaweza kukaa kwa boma. Unaona? Mmeadhimishwa, mmetukuzwa katika Uislamu.
Asante.
Utanyanyua kidole moja juu.
Asante.
Hii kidole utasema nyuma yangu, hii ya kulia. Tumemlaani shetani. Tunaanza sasa. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
anna Muhammad rasulu Allah. Hayo ni Kiarabu, tuna tafsiri. Sema nimekiri kwa moyo na kusema kwa ulimi, hapana mola apasaye kwa haki ila Mungu mmoja.
Nimekiri kwa moyo na kusema kwa ulimi, hapana mola apasaye kwa haki ila Mungu mmoja.
Nimekiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu.
Nimekiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu.
Yesu sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu.
Yesu sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu.
Nimekiri kuwa Muislamu.
Nimekiri Muislamu.
Kuwa Muislamu. Takbir! Ushakuwa Muislamu mama yetu, dada yetu.
Asante.
Katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri. Na hiyo vile umekuwa Muislamu, Mwenyezi Mungu amekusamehe yale madhambi yako. Na leo wewe na mtoto wako mtakuwa hata yeye akisikia labda umesilimu atafurahi. Utakwenda utaona raha, utapata raha. Uislamu una raha. Na hata ukikaa tu mwezi mmoja katika Uislamu uanze kusoma soma, utaona umebadilika, roho yako imekuwa na utulivu na amani, kwa sababu ndio chombo Mungu amewaumbia watu. Sawa? Katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri. Ungependa jina gani? Kuna Mariam. Mariam, sio Mary, Mariam. Kuna Khadija, kuna Fatima, kuna Zaitun, kuna Zulekha. Wako wapi wale wako wapi vidume wale wanahifadhi hifadhi ya majina? Mashehe, tupatieni majina bana. Kuna vidume Safi Zainab, nani mwingine vidume Umu du, naam. Fatima, Allahu akbar. Lakini majina. Ma ashhadu an la an la an la
Ashhadu aliha ala aniha
la ilaha illa Allah wa ashhadu wa ashhadu
la ilaha ila ala wa la ashhadu wa la ashhadu wa ashhadu ala anna Muhammad Rasul la.
wa hadu anna Muhammad rasulu la. Ushakuwa Muislam. Tunatafsiri. Sema nimekiri kwa moyo na kusema kwa kinywa changu.
Nimekiri kwa moyo na kusema kwa nia yangu, kinywa changu,
Kinywa changu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi, hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi, hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir. Ushakuwa Muislamu.
Unajua Waluya hawana kitu inaitwa, hawezi kutamka na na na, wanakuanga na la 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 nyingi. Hiyo tunaelewa na ni ulimi. Kila hata Mkikuyu ukimwambia aseme, kuna baadhi ya maneno katika Ukikuyu huwezi tamka, ni ulimi. Kajitokeza sawa Sabato, wa Lutheran, wao wote walitokea huko, haya yakakuwa na matawi mengi, lakini nyinyi ndio waasisi. Ungekuwa labda na swali yote ungependa kuwauliza Waislamu. Waislamu tunaamini Mungu ni mmoja, Mungu hana mfano, Mungu hana mtoto, Mungu hana jinsia, Mungu hana mwanzo wala hana mwisho, na jina yake anaitwa Allah. Tunaamini Yesu ni mtume tu, hana cheo cha uungu wala sio mwana wa Mungu. Tunaamini hajafika msalabani, Yesu hajasulubiwa. Tunaamini hakuna ubatizo, hakuna uokovu. Ukiishi ukimtii Mungu mwisho wa uhai wako, ukikufa katika njia nzuri ndio umeokoka, lakini hakuna kuokoka katikati ya maisha. Ungekuwa na swali yote ungependa kuwauliza Waislamu. Karibu, usiogope. Hauna swali. Wewe unashiriki kanisa la Katoliki. Kuna jamaa mmoja aliandika kitabu akaandika makosa ya Wakatoliki zaidi ya 90. Nataka nikuoneshe mawili. Wewe unashiriki kanisa la Katoliki? Kuna kitu mnapewa huko mnaambiwa ni damu ya Yesu. Inaitwa nini? Divai. Divai ni damu ya Yesu. Ukienda hapa London Distill hapa South Sea, ukiingia pale ndani utaona umewekewa hapo. Kuna church wine na kuna hizi wine zingine. Nikisema wine ni nini? Divai kwa Kiingereza inaitwa nini? Kwa Kiingereza wine. Hebu sikia hiyo. Alafu tukuoneshe, tumfundishe kuhusu mambo mengine mazuri tu. 9:20 Mwanzo.
9:20 Mwanzo.
Nuhu.
Inasema hivi
Naam.
9:20 kwenye kuandika kitabu cha Biblia.
Naam.
20 inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Nuhu akaanza kuwa mkulima.
akapanda mizabibu,
Nuhu akapanda mizabibu.
akanywa divai,
Nuhu akanywa divai.
akalewa.
Mpe. Kumbe divai inalewesha, sawa? Na kwa Kiingereza inaitwa nini? Wine ni nini kwa Kiswahili? Pombe ndani ya nyumba ya Mungu na pombe. Ina make sense? Ni makosa ama ni mambo ya kawaida? Katika kanisa ya Katoliki kuna sanamu ya Maria. Ama uongo? Sanamu ya nani? Utamwona Mariamu amemshika nani? Alafu mnakwenda mnapiga magoti hapo mnasema salamu Maria, sawa? Umejaa neema, sawa? Umetukuzwa kuliko wanawake wote. Mariamu mama wa nani? Mungu ana mama. Mungu ana mama. Hebu sikia, Mungu anakataza kuabudiwa sanamu. 21 Kutoka.
Inasema hivi, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Naam. Akasema nini? Safi sana.
Usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Usiwe ila safi, usijifanyie mpe. Mungu anasema usiwe na miungu mwingine ila usijifanyie sanamu. Amri ya nani? Na Wakatoliki wamejifanyia sanamu ya nini? Ndani ya, na Mungu anasema wasijifanyie nini? Makosa ama sio makosa? Utabaki kukaa huko? Tukufundishe dini ya Mungu? Yesu alikuwa dini gani? Unampenda Yesu? Alikuwa dini gani? Na wewe mbona uko tayari kumfuata Yesu uwe Muislamu na wewe? Uko tayari kujiunga na Uislamu kama dada yetu hapa? Kabisa. Utajiunga na Uislamu kwa nia yako, kwa roho yako. Takbir. Dada yetu Hawa, Waingereza wamekuja kufuruga majina wanamuita hivyo, lakini Hawa, dada yetu Hawa na yeye pia anajiunga na Uislamu. Utashika maiki na hii mkono nyingine, alafu utainua kidole moja.
Sema nyuma yangu. Ashhadu. Shika maiki vizuri. Karibisha maiki kwa mdomo. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu Allah. Sema nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo wangu na kusema kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja. Nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi, hakika Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu. Yesu sio Mungu. Yesu sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu. Nimekiri na kuamini. Takbir! Karibu dada yetu Hawa, ushakuwa Muislamu. Katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri kama hiyo Hawa mama yetu huyo, kuna Fatima, kuna Khadija, kuna Maryam, kuna Zaitun, kuna Zulekha. Vidume ndio hawa. Nipe nipe nipe. Ehe. Eh? Zulekha, Hawa, ungependa jina gani? Ama utabaki na Hawa? Hiyo hiyo iko sawa. Kuja dadangu, kuja VI hapa. Tunafunza kuwa Mungu hana mithili, Mungu hana mfano, Mungu hana mwanzo, Mungu hana mama, Mungu hana mtoto, anaitwa Allah. Tunawafunza watu Muhammad ni mtume wa Mungu, mtume wa mwisho. Tunawafunza watu Yesu alikuwa Muislam, Musa alikuwa Muislam. Tunawafunza watu Yesu hajasulubiwa kwa mjibu wa Qur'ani na Biblia. Labda ungekuwa na swali ama ungependa kujiunga na dini ya mitume pia wewe. Uko tayari kujiunga na dini ya Mungu ya Uislamu? Takbir! Allahu Akbar. Leo inakaa Lailatul Qadr hiyo. Chukushika maiki vizuri kakaangu. Inua kidole moja. Inua kidole moja. Sema nyuma yangu, ashhadu an la illa Allah wa ashhadu wa ashhadu wa ashhadu wa ashhadu. Usitie wal, wa ashhadu anna Muhammad Rasulu Allah. Sema nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja. Nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi, hakika Muhammad ni mtume mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Yesu sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu. Nimekiri na kuamini, ushakuwa Muislamu. Takbir! Ungependa jina gani katika Uislamu? Katika Uislamu kuna majina ulikuwa unaitwa nani? Michael. Hiyo ndio jina ya kubatizwa. Na jina ya nyumbani? Jose. Jina ya nyumbani Josephat. Sasa ya nyumbani itabaki, ya kanisani tutaifunga funga tuwarudishie Warumi. Sawa? Katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri, kuna Omar, kuna Abubakar, kuna Musa, kuna Isa, kuna Muhammad, kuna Muhammad, kuna Muhammad, kuna Abdullah. Ungependa jina gani? Musa. Takbir! Musa. Musa alikuwa mtume mkubwa. Wakallama Allahu Musa taklima. Alisema na Mungu huyo katika mlima wa Sinai.